Maziwa ni miongoni mwa vinywaji ama chakula ambacho huwa kinaaminika kuwa na protini nyingi zaidi, hasa maziwa ya wanyama ambao wanafugwa, yani mifugo. Na kulingana na wanasayansi sasa, wanasayansi wa seli wanadai ya kwamba maziwa ya mende yako na protein mara 4 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. So sijui kama ndo wanatu advise ya kwamba tuanze kutafuta maziwa ya mende ama sijui ndo ni vipi. Anyway, ni Michael Baya Machampali na hii ni Machampali Media. Si unajua kila time zitakapochipuka hapa ndio mahali pa kwanza ambapo utazipata. That's why huwa nakwambia it's always new and always true. Anyway, tunazungumzia kuhusu mwanamuziki Susumila hapa. Tarehe 31 hivi mwezi wa Agosti, huyu jamaa aliachia bonge la track, yaani video nyingine balaa bab kubwa ambayo alikuwa amemshirikisha mwanadada Nadia Mukami. Sasa ni video ambayo iliendelea kufanya vizuri kwa sababu ndani ya kama baada ya siku 5 hivi ilikuwa ishaingia katika trending songs ama trending videos katika mtandao wa YouTube, ambayo ilikuwa imeshikilia namba 9 na ilikuwa ina views takriban 200,000 katika nchi ya Kenya. Sasa basi, hiyo ilikuwa siku kama ya Jumapili. Ilivyofika siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa kitu tarehe 7 hivi, video ile ilitoweka katika mtandao wa YouTube. Sasa kitu kimoja ni kwamba video inapoondolewa katika mtandao wa YouTube huwa kuna vitu viwili vinahusika hapo. One, it's either video iko na views za kununua au ni kwamba video kuna mtu ameclaim copyright, yani kuna mtu ameclaim ya kwamba maybe ameibiwa utunzi wake. So ikabidi tumtafute msanii mwenyewe, muhusika mkuu ambaye ni Susumila, atuambie ni vipi hii video haipo tena YouTube. Ni kwamba kuna mtu ameclaim ama ni YouTube waliona kwamba washikaji wameweka robots pale zina count tu, lakini washikaji wa view. Kwa sababu hata ukiangalia Susumila mwenyewe hajawahi kuongelea hiyo story. Ndani ya kama wiki moja kuanzia hiyo video ipotee katika mtandao wa YouTube, amekuwa akikimya na hajawahi itaja mahali popote. So ni kipi ambacho kimekuwa kikiendelea?
Kwa hiyo kuna mtu anasema kuna mahali hiyo ngoma ina sound inafanana na ngoma yake mahali, sio nyimbo.
Aha.
Yeah, so what they do, kuna anaandika mail, alafu watu wa YouTube hawakuongelesha kwanza, wameifungia ile video.
Aha.
Wakishaifungia sasa ndo wanakutumia ujumbe kwamba wana huku kuna issue.
Kuna mtu ameclaim.
So na wewe una counter, unajibu, then una communicate.
Oh, sasa.
So hiyo ni njia moja ambayo hiyo inachukuaga pengine mwezi kufuatilia, kwa sababu ukiangalia kama video na Nadia Mukami na kina Khaligraph ilikuwa the same story.
Aha. Ah. Ah.
Video ya Sudi pia ilikuwa the same story. So Nadia Mukami ilikaa mwezi mzima.
Ah.
Then ya pili, njia ya pili ni kuongea na ule mtu, ujue tatizo lake liko wapi, muone kama mnaweza mkasuluhisha hiyo kitu.
Naam. Naam. Ah.
Yeah, njia ni mbili.
So wewe umetumia njia gani so far?
So far tunafuatilia na YouTube, but ile kawaida ambayo ni rahisi, unaongea na mtu usijue shida yake ni nini.
Aha. Ah.
So nilivyosikiza wao wakawa wanasema sijui wanataka compensation, kashindwa compensation ya kazi gani, kwa sababu hakujaibwa, unaelewa? Sijawahi msikia msanii, sijawahi sikia hiyo ngoma, so sijui. So tukawa tuelewani, kwa sababu siwezi nikalipa kitu ambacho yani siwezi, kwa sababu unajua hiyo tabia inafaa kuwa discouraged, kwa sababu watu wakiwa hivyo itakuwa mtu yoyote hata Machampali leo hii naweza toa ngoma yangu kaamua sasa kurusha, unaelewa?
So niseme ni yangu.
Then msanii pia unajua watu wamevaa mwezi mzima, kitambo afuatilie the process, anakuta ah, hii ni stress, acha tu nimpatie, anataka pesa fulani, acha nimpe tu video yangu endelee kupata views and all that.
Ah, ah.
Yeah, so I think hiyo story inafaa kushughulikiwa sana so that kusiwe na vitu kama hizo.
So huyo mhusika ambaye alisema kuna kazi yake umeikopi aliitisha pesa ngapi?
Alikuwa anataka 100,000.
100,000 ya Kenya ambayo ni $1,000.
Yeah, $1,000. Yeah.
Alafu kabla tujaendelea, umesema ni mtu lakini hujasema kama ni msanii, ni producer ama ni songwriter.
Mi sielewi kwa sababu hata hiyo ngoma yenyewe pia iko na dispute wao kwa wao, ni watu wawili, but mmoja anasema yeye ndio ngoma ni yake, lakini huyo mwingine ndio mwenye kuclaim vitu kama hivyo. Kwani kuna story nyingi, so vitu kama zile unakaa tu unaachana nazo, unaangalia the right channel, as long as uko sawa, unajua hii kitu itakuwa solved.
Ah. Oh, so far imeku affect kwa kiasi gani hii historia kwamba video imetolewa?
Haija ni affect as such kwa sababu unajua mimi sitegemei nyimbo moja kwanza.
Aha.
Alafu tayari ngoma yenyewe pia ukiangalia 2 weeks, hata sio 2 weeks, 6 days, tayari ilikuwa ishapiga more than 200,000 views, ambayo hiyo 200,000 views ni views za mpaka che ya miezi.
Miezi 6 ile ngoma yako ya kuboma ile.
Unaelewa? Na sio miezi 6, haijafika miezi 6, kama miezi miwili mitatu. Sio kubuma sana, unajua kila ngoma inakuwaga na potential yake, na ngoma inaweza pata views lakini isikubaliki.
Ah. Yeah. Oh.
Ukiangalia kama ngoma imezima iko na views nyingi, lakini sio watu wengi wanaijua. Unaelewa?
Yeah. Naam.
So views za views waga zinategemea na zina range na vitu vingi sana. So ngoma yani imekubali kwa ufupi.
Naam.
Nikiangalia kwa nini platform za digital downloads, ngoma inafanya vizuri sana sana kwa kina Mdundo na kina nani, na kwa media inachezwa, ma DJs pia wamechukua wameweka kwa mixes and all that.
Naam.
So kimimi haija ni affect sana, kwa sababu mimi kile kitu ambacho nafanya naendelea kujenga brand.
Naam.
Sitegemei nyimbo moja, like ati ngoma imekataa, kwa hivyo ama hii ngoma iko na issue, kwa hivyo basi mimi career yangu iko in jeopardy, ama sijui nimelose nini. Hakuna kitu nimelose, hakuna.
Okay. So saizi tuseme option number 1 ambayo ilikuwa ucompensate huyo jamaa, ulisema hautafuata. Hii option number 2.
So compensate niongee na yeye kuelewa hiyo mambo.
Si ndio hiyo azina ambao yeye alisema kuwa compensate.
Unajua compensate ni mtu kama amekosewa ama amefanyiwa kosa ndo ana compensate.
Okay, tuseme sasa katika hiyo kuelewana hamkuweza kuelewana.
Hatuweza kuelewana.
Hiyo ilikuwa option number 1. Option number 2 ni historia ya YouTube. What if YouTube akikataa?
Yeah.
Je, utafata
Sina shida, sina shida, sina shida. Ni watu ambao wanataka ngoma na hiyo yote ni waste time, boss.
Haufikiri maybe kwenda kisheria, maybe kushtaki? Ah.
Yeah. Niko na ngoma nyingi, niko na more videos to do, umeelewa, more collabos, more solo projects.
Aha.
So why would I stick kwa ngoma moja miezi? Kwa sababu hata nikienda kotini nikamshinda hana kitu.
Yep.
Niende kotini tushindane, alafu mwisho wa kusha video ifunguliwe YouTube tu ionekane na watu. Hiyo itakuwa ni kunipotezea time na pesa.
Okay. So maybe tu kwa vile hii ngoma in case yote isipotokea, je, ni kwamba utatoa ngoma nyingine haraka haraka ama unapanga kitu kama gani?
Ngoma ziko, ni kuangalia tu vile kunaenda, tukimaliza ya month, tukiona tumefail, then we just release another song.
So katika kabati yako, katika store yako, zile ngoma ambazo ziko standby ama project ambazo ziko standby ni gani na gani tuseme? Zimeishia kina nani ama ni kazi na kaje kaje?
Zinakaa hivi hivi tu na
Tulia bro.
zinakaa kaje? Zinakaa hivi hivi.
Shida yako unakuwa na Gavana Joho sana mpaka unaanza kwa mwanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanapenda kuchezea maneno.
Mimi ngoja nikwambie mtu mmoja, mimi ni politician tayari by nature ni kwanza.
Ndio maana una masiasa nyingi.
So unajua siasa ni maisha, boss.
Haya, acha tu nirahisishe hivi. Hii maybe zile ngoma zenye ziko store ama ile yenye unafikiria maybe itakuja next ni solo project ama maybe ni collabo or solo project.
Solo project. Solo project. Yeah.
Tugusie, maybe usimbe, najua utakataa. Umefanya na producer nani?
Nimefanya na producer fulani wa Bongo anaitwa Monster Madness. Yule producer wa warembo ambaye pia ni official producer wa Lava Lava ya.
Oh, Monster. Yeah, anamjua. Lava Lava. Bite Girl.
Yeah. Best Records.
So inamaanisha kwamba maybe kuna collab nyingine ya Lava Lava pia inakuja.
Huwezi jua.
Kwa sababu tunaona Lava Lava alikuwa Mombasa pia mkawa naye.
Sijui wewe ulimuona kweli?
Nilimuona mlikuwa nyote Kilua. Ah, si Kilua, Jumeirah.
Kuna mtu aliniona naye kweli? Kuna picha nyingine utuwekea
Mimi niko nazo bro.
mimi na Lava Lava. Kwenye interview tumia hiyo picha kama nini, kama kitambulisho.
Nitakuwa nimesnitch kwa sababu source yangu utajua, kwa sababu kulingana vile venye mlikuwa mmekaa pale studio, ile setup yenu ya studio utajua wazi huyu ni mtu fulani alikuwa amekaa hapa na ndio alipiga hii picha. Kwa sababu I think Lava Lava alikuja Mombasa akafanya collab na wewe na akafanya na wewe msanii wako ambao unakuja naye happyC.
Pengine sijui.
So tuconfirm basi. Collab nyingine ya Lava Lava iko?
Sijui, sitasema kwa sasa.
Na okay, kando na hiyo solo project, collab gani zingine zinakuja kubwa kubwa? Kando na hii ya Fally Ipupa ambayo umeitaja.
Kwa kolabo nyingi sana kuna kolabo za Nairobi, kuna kolabo za Tanzania, kuna kolabo za
Ukitaja wasanii itakuwa vizuri bro.
Awache hiyo vibaya.
Utanisumbua kichwa. Wewe bro, tunakuombea video yako ifunguliwe. At least stress zikupungue, ukitukupigia simu uko unajibu, usikuwe unatuzungusha zungusha.
Sina stress. Kama kuna mtu duniani ana stress, ni mimi. Kazi miezi 7 na sina stress.
Mbele yako unapiga dahela kwa gavana bro.
Kwa sababu wewe ni mjinga sana, ya hela tu ovyo ovyo. Hebu nenda tuangalie biashara gani?
Si mnapiga biashara. Mnajenga vyoo.
Usinitafute maneno bwana. Kwa hiyo
Nasikia siku, tulia, nasikia siku, hebu nikonfirmie. Nasikia kuna possibility ya kuwa hizi tenda za takataka huenda zikawa ziko mkononi kwenu tayari.
Si ni kwa vijana, mimi si vijana, mimi nina miaka 37.
Ah, Mungu akubariki. Asante sana kwa muda wako bro.
Na wewe pia ubarikiwe zaidi paka ushangae na wewe ndo kaangalia tena huko uchukue.
Lazima bro, lazima pesa zitafutwe.
Ah, poa.
Okay, poa, shukrani bro. Aha, umesikia kutoka kwa msanii mwenyewe muhusika mkuu El Kangiri aka Mapete aka Mchawi. Anyway, kama kawaida tupatane next time, na si unajua usikose kusubscribe, usikose. Alafu kisha kusubscribe, bonyeza hicho kitufe hicho cha kengele, alafu utakuwa unapata notification tu kila time ambapo tutakuwa tumeupdate ama tumeupload video mpya. Na si unajua usikose kulike, kucomment, kushare. Mimi wako Blog Excellence Michael Baya Machampali aka Machampali, you know the 4-time award winning blogger. Oi, bye bye.